Ongeza shangwe kabisa kabisa. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe tena. Leo ni siku ya furaha, naomba urudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, siku ya leo haitajirudia tena, ikipita haitarudi. Kwa hiyo leo ni neema nyingine tena ya ajabu sana katika kanisa hili. Kwa siku ya leo, kama kiongozi, tulipopata taarifa hizi, nasi tuliingia katika maombi kuzipitisha ya kwamba mtumishi wa Mungu atakayesukumwa na Kristo Yesu kuja mahali hapa awe mtumishi wa Mungu mwenye wito, mwenye mafuta matakatifu, atakapofika aweze kuchukulia na watumishi wa Mungu na hata kazi ya Kristo Yesu ipate kusonga mbele. Katika siku ya leo tumewaletea mtumishi wa Mungu. Si kwamba tumemleta kwa kubahatisha, tunamwamini. Mtumishi wa Mungu mwenye wito, hatuna mashaka naye. Ni mtumishi wa Mungu mzuri, tumemthibitisha katika huduma yake, utendaji wake Yesu Kristo anavyomtumia. Ni jambo zuri na ni jambo la maana, kwa sababu kanisa hili limekuwa na mahitaji kwa muda mrefu. Baada ya kuwa kwa muda mrefu, lakini Mungu amesikia kilio chenu, na ndiyo maana leo anakwenda kuhitimisha kilio hicho, badala yake igeuke kwa furaha mioyoni mwenu. Bwana amesikia. Kwa hiyo ngoja nimlete ambaye mtumishi wa Mungu tuliyemleta mahali hapa kwa furaha kubwa. Hebu kanisa niwaombe mshangilie kwa ushangilio kubwa kabisa. Jamani, mtumishi wa Mungu kwanza bado ni kijana kabisa. Naamini kwamba kiu yenu leo ni mwisho. Sasa hivi mnaanza kushangilia tu na kupokea baraka kutoka kwa Bwana. Karibu mtumishi wa Bwana. Mungu akubariki. Jisikie amani. Amen.
Bwana Yesu na asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu mwambie jirani yako, hapa ni full package ya upako. Naitwa Mchungaji Jimmy. Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Piga makofi kwa Yesu tafadhali. Wakati namlilia Mungu kwamba Mungu, hebu kaseme na sisi, kaseme na mimi katika habari ya utumishi. Hakika Mungu naye akasema pamoja na mimi, nami nimefika mahali hapa kuhubiri injili yake. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana ametenda na Bwana ameona katika maisha yangu.
Amina.
Hebu nenda kwa watumishi wako, wako mahali fulani, hakika wanakulilia, nami nimekuja. Hakika jina la Mungu akainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, naomba niwasihi jambo moja. Unapoamua kufanya kazi ya Mungu, fanya pasipo kutania. Fanya ukiwa na maana ya kwamba nenda kumtumikia Mungu aliye hai, Mungu ambaye kashinda kifo na mauti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimefurahi sana kuwa mahali hapa na Mungu awabariki sana.
Amen.
Kama nilivyosema, naitwa Mchungaji Jimmy, nitafanya kazi pamoja na ninyi kama alivyonitambulisha Bishop. Bwana Yesu na asifiwe. Jamani, nimebarikiwa sana kufika hapa. Watu wamechangamka, watu wanamsifu Mungu, hakika tutasifu kweli kweli. Bwana awabariki sana. Napenda kusema asante sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni salamu tu. Ni mtumishi wa Mungu kijana kabisa, anahitaji kukimbia kama farasi kuihubiri Injili.
Amina.
Lakini baada ya haya machache, nimkaribishe mzee wa kanisa aliyekuwa analisimamia kanisa hili mpaka kufanikisha kumpata mtumishi wa Mungu leo. Makofi basi kwa mzee wa kanisa. Maana bila mzee wa kanisa huyu tusingelikuta kanisa. Baba, Mungu akubariki.
Amen. Amina.
Uwe na roho hiyo. Shirikiana na mtumishi wa Bwana. Naamini Bwana atakuinua kupita kawaida. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ninayo furaha sana moyoni mwangu. Tulikuwa tukilia Tukipiga magoti kuomba kwa ajili ya kuweza kumpata mtumishi ambaye anaweza kalisimamia vyema kanisa letu. Na kwa maombi makubwa na ushirikiano wa viongozi wetu, mzee Bishopu, nashukuru sana tumefanikiwa kuweza kumpata mtumishi. Karibu sana, karibu sana katika kanisa letu, uweze kutusimamia na kutuongoza kiibada bila matatizo yoyote yale. Jisikie huru na utuweke katika mstari ulio sahihi ili tuweze kuipata kuiona pepo ya Mungu. Karibu sana mheshimiwa. Basi mimi nadhani naomba niweze kuruhusu nyimbo kidogo tena kwa ajili ya kusifu. Tumsifu Mungu ipaswavyo bila wasiwasi wowote. Haleluya. Naomba tumalize kwa nyimbo ya kumsifu tena Mungu ili tuweze kuendelea na shughuli zetu. Karibu DJ.
El Shaddai, Mungu wa mbinguni, hakika Baba na kila sababu ya kukushukuru na kukutukuza Mfalme. Umekamilisha yote uliyoahidi mbele zangu na mbele ya macho yangu. Hakika Bwana, na kila sababu ya kukunja mikono yangu juu na kukutukuza Mfalme. Asante Mungu wa mbinguni.
Na kuinulia mikono ishara ya asante. Na kuinulia mikono nina.
Mashallah mtumishi, tutaonana jioni. Ubarikiwe sana. Tutaonana jioni kwenye mtumishi, tutaonana jioni. Haina shida. Amina jamani, ibada ya jioni. Ibada ya jioni sio mbaya sana. Sio mbaya sana.
Ndio kufanya juhudi sana katika namna ya kuendesha ibada.
Sawa sawa.
Mtumishi.
Ili
Mtumishi, karibu karibu sana. Karibu sana mtumishi.
Asante sana, asante sana.
Kiukweli mtumishi, nimebarikiwa sana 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 na uwepo wako hapa.
Amina, amina.
Karibu sana mtumishi.
Inakupasa utende vyema kazi ya Bwana ili kuhakikisha injili inafika mbele.
Sawa sawa.
Na kwa sababu wewe bado ni kijana, inatakiwa ufanye utaratibu uweze kuwa na msaidizi wako.
Ni kweli.
Ndio.
Katika hili nafikiri nitajitahidi zaidi na nitasimamia injili kama injili nipasavyo kufanya. Nitatenda kazi ya Bwana kama maandiko yanavyoniagiza kutenda. Hata swala msaidizi hili litakaa vizuri tu hili. Litakaa vizuri mtumishi. Hata usijali.
Vizuri zaidi. Unajua hili inatakiwa uliweke katika ufahamu wa akili yako sana. Kulingana na umri wako bado unahitaji kabisa uweze kutulia.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Na nina hakika kabisa kwamba injili itafika mbele. Hatuna mashaka na wewe. Tunaamini kuna vitu vizuri zaidi vitaenda kutendeka mbele yetu. Amina.
Amina.
Kwa hiyo
Bwana atatenda.
sawa sawa.
Tumuombe Mungu.
Shoga yangu, mimi nilikuwa naangalia tu ni nani wa kwanza kumfuata mwenzie.
Mwenyewe nilikuwa naangalia nione nani mjanja.
Haya bwana,